Wamama wanaelewa. Siku moja tulikuwa sebuleni tumekaa, mtoto alikuwa chumbani, Bwana asifiwe, akalia. Mimi bado naendelea na mambo yangu tu. Mke wangu aliangusha hadi kikombe, anakimbia chumbani kwa sauti. Bwana asifiwe. Sasa kilichokuja kunishangaza, baada ya kama wiki mbili hivi, tuko tena sebuleni, mtoto akalia, wala kunyanyuka. Mpaka nikamuuliza, usikii mtoto analia? Akasema hana shida, huyu anadeka tu. Kilichonivuruga ni kwa nini mara ya kwanza ile sauti alipoisikia alijua hii sauti inahitaji msaada, ila ya leo anadeka. Maana yake nini? Ndani ya sauti kuna nini? Maelekezo. Bwana asifiwe. Muujiza ukitendeka mahali, ule muujiza, ile ishara ina sauti ndani. Daka sauti. Ukiona hamna sauti unayosikia, achana na huo muujiza, si wa kwako na ukusaidii. Ukisoma Biblia ukakutana na muujiza aliyoufanya Yesu Kristo, kama hautosikia sauti yoyote ndani, maana yake kama hautosikia maelekezo yoyote ndani, huo muujiza funga Biblia, au kusaidii, endelea na kitu kingine. Ukisikia mahali kuna mfu amefufuka wakati wanafanya sala ya mazishi na usiweze kuelewa hiyo sauti iliyozungumza, huo muujiza haukusaidii. Usikimbilie kwenda kusali huko. Yesu hajatenda huo muujiza ukasali huko. Amekupa huo muujiza, una sauti ndani. Ukipokea hiyo sauti umepona.